Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, na kwa tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na ile interview ambayo alikuwa anaifanya mwanadada Zuchu, akijaribu kuelezea kwamba babake bana ni mtu ambaye alikuwa haonyeshi kumjali. Babake aliweza kumtenga, alikuwa akikutana naye labda yuko darasa la pili, basi atakutana naye tena akiwa darasa la sita, akikutana naye labda la sita atamkuta tena form 4 au form 6 au form 5 huko. Kwa maana yake ni mdada ambaye alikuwa anajitahidi sana kujiweka karibu na babake mzazi, lakini babake alikuwa anajiweka mbali. Sasa watu wakasema kwamba huenda kuna kitu ambacho kinampelekea yule mzee aweze kujiweka mbali sana. Utakuwa ukae vizuri umuulize mama yako Khadija Kopa nini sababu ya kuwa mzee Osman kujiweka mbali na wewe. Kwa nini alikuwa anajiweka mbali? Labda mimba yako ilikuwa na utata, ndio maana mzee akawa anajiweka mbali sana. Lakini ukimwangalia Zuchu na babake wanafanana sana. Kwa maana yake mzee nadhani hata alipozaliwa tu mtoto akamwona kama hii hapa ni damu yangu kabisa, tunafanana na mambo yako freshi, yako sawia. Lakini Zuchu anakuambia yeye kitu ambacho kilikuja kikamkatisha tamaa kabisa na mzee wake, akaamua kumpotezea kabisa na yeye, ni baada tu ya Zuchu kuwa alipokuwa ameenda masomoni India, akawa amemtafuta babake mzazi, akamwambia baba, hiyo ndo namba yangu, mimi niko India, nipo kwenye masomo. Lakini babake badala ya kushangaa hata kumuuliza kwamba umefika fikaje kule, masomo yanaendeleaje, hali ya huko ikoje, baba mtu akajibu sawa, halafu akakausha. Kwa Zuchu kicho kitu kilimuuma sana, akajisikia vibaya mno, akasema kwamba da, yani mimi nimejitahidi mpaka nimekutafuta, nimetafuta namba yako ninayo kichwani, nimekutafuta nikujulishe baba kuna 1 2 3, lakini wewe unanijibu dry. Hicho kitu kwa kweli kikamkera Zuchu, akaumia sana. Kuanzia hiyo siku akabidi ampotezee mzee wake. Lakini kwa sasa good news ni kwamba mshapatana na maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Zuchu na babake wako pamoja. Sasa Juma Lokole amekuja kuchukua hiyo interview akasema kwamba du, ila wazazi wetu hawa wa kiume bwana, changamoto sana wallahi, ni changamoto mno. Wanasema kwamba tuyahifadhi ya wazee wetu, dini yatufunza hivyo. Wanasema napenda Wapemba wanavyosema skuri. Wanasema babangu siku akija kusalimia analeta tu mbili mbili eti ndo zawadi. Analeta mbili mbili ndo zawadi. Yaani kwa kweli wanaume wana changamoto sana. Tumepitia mambo mengi, ila ndo hivyo, tunamshukuru Mungu ambao bado tupo tunapumua. Unasema kwamba du, nimecheka kweli kweli. Unasema kwamba sawa, hatutaki jamani. Unasema kwamba nimecheka, ana mti wa mbili mbili, labda nyumbani kwake, pokeni, mtengeneze pilipili. Unasema kwamba sasa siabebe hata mihogo ya kulia jamani. Unasema kwamba Zula anamsema baba yangu kabisa, yani hatujaonana miaka karibia 10. Shikamoo marahaba, imeisha hiyo. Yani yule baba kwa kweli da, sijui yani ilikuwaje tu mama kazaa na baba yule. Na mara singezaa na baba yule manake huyo singekuwepo. Wanasema mara nyingi baba akiwa hayuko na mama mzazi akiwa na mwanamke mwingine anasahau watoto wake, especially wakiwa wameachana kwa ugomvi na mtoto ugomvi unaingizwa humo humo. Na usitegemee mama wa kambo aache kuangalia kizazi chake tena mwingine amsaulishe kabisa. Kama nishawahi kuwa na familia, ndio maana wengine tunang'ang'ania watoto wasipite tulipopita. Nasema sijawahi wangu kumuona akipewa namba. Niko na miaka 28 nikampigia from there mimi ndo napiga, ila ukimpigia anaongea vizuri mbaya, yani utampenda, lakini ukikaa kimya naye anakaa kimya. Yani baba kwa kweli nampenda sana, lakini ndo hivyo. Unaona watu wengi sana hapo wanajitokeza ambao wanapata malalamiko kama haya haya. Yani issue wanaume kuacha watoto, kutowatafuta, hawana time nao. Kikweli wanaume tubadilike jamani, maana changamoto ni nyingi kweli kweli, japokuwa shida ni nyingi pia. Wanasema kwamba mimi nilikuwa namuona toka mdogo na namsalimia vizuri tu, ila mkishapitana hapo ni bye bye, hata apigi simu. Niko maututi, hajali wala nini. Sasa hivi nimehama mkoa, nina miaka mingi. Kuna siku niliwaza au sio baba yangu jamani. Yaani kikweli mimi huwa najiulizaga sana haya maswali. Usema Kalogwa, kuna siku nilimuuliza mama hivyo, hivi huyu anajua niko wapi? Nimekufa au nimeolewa? Nimezaa au sijazaa? Lakini kimya. Yaani baba hajawahi kujua kinachoendelea juu yangu. Kikweli naumia sana.
Unaona watu ni wengi kweli kweli wanalalamika. Wasema yani baba Diamond yule aga baba Ommy Dimpoz, baba Majaliwa, baba Zuchu na baba angu ni ndugu kabisa. Hivi kwa nini wa baba wako hivi? Aisee, mimi wangu sitaki hata kumsikia. Jamani, kesi ni nzito kweli kweli huku. Huyu anasema babake hataki hata kumsikia kabisa. Yaani babake na Diamond, babake na Ommy Dimpoz, babake na Zuchu na babake huyu ameitwa ni Love Dove. Yani ni ndugu kabisa. Yani yeye hataki hata kumsikia. Basi kwamba ni mtihani kwa kweli, yani ni shida. Basi kwamba sisi wote jamani, yani tunapitia wakati mgumu sana. Basi kwamba eti niongeze anasema kwamba wazazi wakitengana, mama huwa anabaki na alafu baba huwa anatafuta mke mwingine, alafu huwa ananuna, hataki mtoto aende kwa baba mziki ndo huko hapo. Sasa unaweza kumchukia baba pasipokuwa na sababu. Yaani mama akishajua mwanaume wake ameoa mwanamke mwingine, mtoto anamzuilia usiende kule, usikanyage kule, na sitaki watoto waende kule. Alafu mwisho wa siku ndio inakuja kutokea mambo kama haya. Wasema wale tulilelewa na baba na mama tena kwa mapenzi mazito, tushukuru sana Mungu. Sio kila mmoja amepata ku experience haya mapenzi ya baba na mama. Wasema kwamba nashukuru Mungu akanijalia wazazi wenye upendo. Nimepata upendo kwa baba na mama. Tena baba yangu ndio aliyenihudumia zaidi kuanzia ada mpaka na mavazi. Mpaka leo nikienda baba yangu anataka kunipa hela. Jamani, nakupenda sana baba yangu. Mungu akuweke sana sana sana. Proud of you my dad. Wasema wababa wajinga kweli kweli. Wasema mnapowalaumu wazazi wa kiume kumbukeni makosa ya wazazi wa kike hayajulikanagi hadi kufa. Just rain, I don't blame anybody. Wasema kwamba sasa hivi utasikia akijidai nina binti yangu Zuhura, nyie viumbe nyie. I say Mungu anaona kwa kweli. Wasema haya makosa huwa yapo tu, ukweli wapo wazazi wa kiume wapo hivyo, ila uzuri mzazi wa kiume hawezi kukuacha ukiwa peke yako, lazima atakuacha akijua upo chini ya uangalizi wa mama yako. Ila mzazi wa kiume hawezi kumtelekeza mtoto kama hana pa kumpeleka, lakini mzazi wa kike akishindwa kumtupa chooni, kumtunza mtoto basi anamtupa hata chooni. Ila mwanaume hawezi. Wasema kwamba haya maisha bana, usikute hizo nyimbo most of the time anaimba kwa hisia, kwa sababu baba yake sisi tunawaza anaumizwa na mapenzi, kumbe anaimba tu kwa sababu ya maumivu ya babake. Wasema du, jamani wanaume mnatufanyia vibaya sana. Acha tu na mimi ni nyamanze, lakini Mungu awatunze tu wanaume wote ambao wanawajibika na familia zao. Sasa basi muwe na mnawapa sifa hata baba zenu wa kambo basi, maana mama akiachana na baba akimpata baba wa kambo ni hatari. Baba wa kambo ndio mtoto, ndio mtoa ada, baba wa kambo ndio mfariji wa mama na mtoto. Lakini hata siku moja hatujawahi kusikia mnamsema baba wangu, baba wa kambo. Kwa sababu yangu mie nijifanyaga kielele kwenda kumsalimia nikiwa darasa la 6. Kilichonitokea akaniacha hapo kwake, akasafiri akaenda kijiji kingine, akamwambia mdogo wake anifuate, amesafiri, akaniacha peke yangu. Toka siku hiyo kiukweli mpaka leo sina upendo naye. Huwa najiuliza kwa nini alinikimbia. Nimekuwa mtu mzima ninalalamika nikamuone. Kweli haya maisha ni ya ajabu sana.